Haya, kwa hiyo jukumu letu sisi ni kukusanya mapato ya serikali na mapato ya serikali yanatoka kutoka kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo tumepita hapa Mlandege kama wadau wetu wakubwa ambao wanafanya biashara za kati na wengine pia wana biashara kubwa hapa hapa. Kwa hiyo tumepita kuwahimiza kwanza watumie mashine za kutolea risiti za kielektroniki, lakini pia na kukagua wale ambao wanaweza wakawa hawana au wale ambao wanaweza wakawa na mashine lakini kwa sababu moja ama nyingine mashine hazifanyi kazi. Kwa hiyo tumepita kuwakumbusha. Kwa haraka haraka tu tulivyopita hapa tumebaini kwamba kuna wachache ambao mashine hazifanyi kazi na tutawachukulia hatua ambazo zinastahili za kisheria, lakini kuna wale ambao tumebaini kwamba mauzo yao hayaendani na ukubwa wa biashara zao, nao pia tumewahimiza kwamba msingi wa kutoa risiti ni kwamba isaidie serikali kujua mauzo halisi, lakini pia yeye mwenyewe mfanyabiashara aweze kupata kumbukumbu halisi za mauzo yake. Kwa hiyo tu katika kupita pita hiyo kuhimizana, lakini pia na kuhakikisha kwamba kodi ya serikali inalipwa inavyostahili. Zoezi hili hapa tumeanza leo, lakini tunapenda tuwakumbushe wananchi kwamba zoezi hili litaendelea mpaka mwisho wa mwezi wa 6. Tutakuwa nao, watapata fursa pia kutuambia changamoto zao. Wale ambao wana changamoto watapata fursa kwa sababu tutakuwa nao mtaani huku. Lakini kwa wale ambao pia nao wamekuwa wakikwepa, sasa basi nao waamke waanze kutoa risiti kwa sababu tutawafikia.
Vizuri. Kwa jina naitwa Ahmed Masud Khamis, ni muuzaji wa duka la Bona Electrical Supplier Mlandege hapa Zanzibar. Ni kweli leo tumepata ugeni wa ujio wa Mheshimiwa Kamishna na anatembelea kuangalia hali halisi ya mauzo na biashara zinaendaje. Tunashukuru kwanza kupata ugeni kama huu, na hii itapendeza vizuri zaidi kwamba akipita pita, kwa sababu atapata hali halisi ilivyo, ili tunapopeleka yale mapato kule wasiwe wanalalamika kwamba labda mapato haya ni kidogo, kwa sababu ni sachi biashara yenyewe hakuna, kuliko wakikaa ofisini tu wakisubiria mapato inakuwa ni shida, lakini wakija huku mtaani tukiwa nao pamoja, na hisi itapendeza vizuri, kwa sababu ataona ile hali halisi, ili tukaenda kule mwisho wa siku mashine ndio ambayo itakao determine.